Hi guys, hi my people, mko aje? Mko poa? Anyway, msishangae mbona naongea kama niko na kabezi fulani hivi ndani yangu. Homa imenipata kidogo. Lakini homa wewe hutanizuia mimi kuendelea na kazi. Najua utaisha katika jina la Yesu. Sitaki homa tena. Anyway, my people, thank you so much for the love and support. Nyinyi ni watu wa maana. Nyinyi ni watu wa nguvu and I'm happy to have you people. You guys. Ah guys, najua leo mnashangaa niko barabarani naelekea wapi. Mnajua kama kawaida your girl is very very busy. Tulisema sasa hii form ni moja, kujituma tu ndio form, alafu Mungu atubless ama ni aje wase. So guys, juzi jana mmeona hiyo video yenye nilienda Kibera nikakutana na some ladies, at least tukasemezana, mkaona changamoto wasichana wanapitianga. Nilikuwa tunasema this round tukienda tu mahali kupeana tu sanitary towel, alafu hatujui wasichana wanapitia nini kwa ground. Nikasema at least Ede akakama hapo na idea na mimi tukasema at least acha tujue hawa wasichana wanapitia shida gani gani, changamoto gani. Ndio maana tukapatana na kina Kabuda, tukapatana na kina Pauline wakatuelezea. Niliona mliochio video na mliguzwa. Aki nyinyi watu ni wazuri. Hiyo paybill vile tuliweka hivyo juu tumeanza hii journey na nyinyi. Hii journey tumesema hii mwaka lazima hakuna msichana atafika mahali aliye ati hana period ama ni. Na kama umeona msichana mahali hata anakuDM anasema msaidie sanitary towel ama nini nini, na unajua unaweza nilink naye, kindly be free kukuja inbox yangu unilink. Hii mwaka hatutaki wasichana wahangaike. Hey, Jehovah Jireh. Hii mwaka we are going to stand with ladies. Sitaki hii shame ya period, eh? Msichana ako mahali ana sanitary towel, ako na stress, ako shule hawezi focus juu hana sanitary towel. Oh, this year tunaenda ku end. Hii mwaka ni kusimama na girl child, girl child. So today guys, nilikuwa invited pale MKU, Mount Kenya University. Hey, si godo. Si godo. So today guys, na niwaambie kwanza form ni moja. Form ni Femi Love. Watu wangu hapa niliona wengi walikuja inbox kuniuliza tunapata wapi nini nini. Ukienda kwa duka, wewe buy Femi Love. Ukibuy Femi Love at least una support girl child. Alafu thank you so much Femi Love kwa kunishika mkono pia kutembea kwa hii journey ya wasichana. So guys, today naingia MKU at least tusemezane na ladies, tuongee na ladies, at least ni encourage. Najua hata mimi kuna mentor wangu kwa hii industry, kuna wasichana wanani encourage. Mimi most of the time wanasema wasichana wenye wanani encourage wa sana sana wako Gulf. Juu napata wengi walikuja Kenya wakang'ang'ana kutafuta kazi ikakosa. Mtu akaenda extra akasema acha niende nje ya Kenya kwa sababu ya kutafuta at least ni earn something. So at the end of the day inastahili kuwa na mtu mwenye anaku encourage. Usikuwe unakaa tu ukisema oh, mimi nilizaliwa kwa familia yenye haijiwezi nini nini. No, as a lady kama ulitoka kwa familia yenye haijiwezi, make sure your kid anatoka kwa familia ya tajiri. Sema amen. Hata mimi hapa hivi lazima mtoto wangu atoke kwa familia ya mama tajiri, liwalo na liwe. So today naingia MKU tusemezana na wasichana kidogo. Alafu mnajua mahali demo Facebook wanaenda hapakosi Femi Love sanitary towel. So guys, niko huku ni Thika. Niko Thika guys. Naenda pale hapo MKU, mtaona kila kitu vile ndakuwa na vibe na ladies. Yeah, unajua hii mwaka tumesema ladies ndio tuko, coming years hata sitakuwa president. We want to change the nation. Wanasemanga wa ladies first. Coming soon hata president atakuwa mwanamke. Tunataka kupatia wanawake courage na confidence, eh? Wasikuenge tuna uoga, oh, mwanaume tu ndiye anaweza fanya, oh, hata kukuwa president wa shule, oh, ni men. No, no. Mahali imefika. We as ladies tumesimama na tuko na nguvu. So my people, muendelee kutusupport. We guys, paybill tuliweka jana, watu wamechangamuka, wamechangamuka. Aki, thank you so much for the love and support. So my people, tukishatoka huku MKU weekend tutakuwa, nikishatoka MKU leo jioni niko kwa Dr. Ofweneke kama kawaida, twende tupige na Dr. Ofweneke story hapa na pale. Nikimalizana na Dr. Ofweneke nirudi kwa nyumba. Haya, kuna timu ya mademu imenialika niende niwatch game, itakuwa Ulinzi Saturday. Ni timu yangu ya Bungoma na itakuwa na opponent. So nilisema mahali mimi naenda lazima nitembee na sanitary towel. So that hiyo weekend yes, naenda kuwatch timu yangu ikicheza na opponent, lakini nitabeba sanitary towel ya timu yangu na opponent. So long as mahali kuna dem, dem wa Facebook is involved. So my people, see you. We na MKU inakaa vizuri, si ni Edi? Inakaa poa. Kati ya hii MKU na hii ingine inaitwanga aje?
Ya Nairobi hii inajulikananga KU. Ni gani ndiye nakuja niendeleze masomo?
Ah,
Unaweza nichagulia gani?
enda KU iko karibu.
Ah, niende K.
Unaweza commute tu.
Alafu nilikuwa nataka niende kama Daystar. Nisomee more pia about production.
Habari zenu?
Poa sana.
Salama.
Nasaidia aje?
Kuna event hapa ndani.
Kwa upande gani?
Indo.
Student Center.
Eh?
Student Center grounds.
Oh, mtaenda hivi mbele, mkifika flyover, utapita tu flyover kidogo on your right hand, utaona gate ingine hapo, ingie na hapo.
Sawa sawa, thank you.
Asante sana. Haya.
Unasikia Edi? So, unasema MKU na KU?
Naweza ku advise KU juu it's easier for you, iko karibu, unaweza commute rahisi. Unajua sasa huku ni mbali kidogo.
Yes.
But pia inategemea kenye unataka kufanya.
Anataka, si unajua wanasema masomo haiishi and I'm still children.
Kweli.
Mimi hata nikiingia kwa ndoa bado ndaendeleza education because education is the key.
True.
Yes, you know sometimes when I meet with the akina Alan Chesang, wakianza kutoa idea sasa unajua mimi kazi yao ni kwa entertain. Now dem wa Facebook say something, ah boss wewe unajua ni mali safi. Hata hakuna kitu natoaga nachangia jamani. Na mahali vile kunaelekea, one day nitakuwa women rep maybe in Nairobi. So at least they prepare education mapema before kinirambe.
Beatrice. Hello. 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 Tuko kwa gate. Tumefika kwa hii main gate tukaambiwa tutumie gate ingine. Haya.
Unasikia Eddie? So because I have a vision na vision yangu ni mimi mambo ya ladies lazima nitakuwa leader baadaye, not now. Unajua watu wanasemanga after industry then. Jalanga alimalizana na industry akaingia kwa politics. Unaona alikuwa na mission yake. Even for me, hii girl child sitaki tu kuitetea nikiwa kwa industry. Nataka sasa siku ndaitetea nikiwa na Mr. President. Sijui nani atakuwa president hiyo wakati. Lakini jenda yangu itakuwa inaingia State House hivi naambia Mr. President, mimi kama women rep wa Nairobi, hii mambo ya kuweka manini masidi kwa choo, sasa waweke sanitary towel free kwa choo ya madem.
Enyewe masomo ni critical sana.
Yes.
Sasa sijui kama gate anamaanisha ni hii ama ni the other one.
Ama.
Sasa kuna ile the other side pia.
Wamesema tu tukifika hapa nini unaweza ulizia.
Sasa excuse, student center iko wapi? Ni hapa ama ni huku student center grounds? The other side. Aya. Naona ni mwisho.
Nikwambie kitu.
Yes.
Watu walitext jana WhatsApp wananiambia unaenda kwa shule ya ex wako, nikashindwa ex wangu bugani. Kimbi Kimbi alisoma MKU jamani. Unajua na mnaweza kuwa mnashangaa hivi kumbe Kimbi Kimbi alisoma MKU akaenda kugraduate Jacaranda na sijui.
Amekwambia hivyo?
Ati MKU. Lakini waliniacha wakaniambia ning'ang'ane kutafuta nijue ni nani alisomea MKU.
Sasa unaona ubaya wako na maex wengi jamani.
Siko si ati siko na ex wengi. Waliniambia unaenda kwa shule ya either ex wako ama ya baby wako. Kitu kama hiyo. Mimi sijui hata baby wangu ni nani. Hi.
Hi, ni mimi mlikuwa mnaongea naye.
Yes. Oh.
Pia mimi nimeongea na yeye.
Mambo kababa.
Songa mbele kidogo tu kwa barabara. Sawa, ningoje kiasi tu. Madam Kidula ni yule. Ingia na yeye.
MKU ni kubwa.
Sana.
Ndio huyo amesimama pale.
Sana.
Sasa mimi nakuja huku kwa mona.
Sawa.
Wata ni aras.
Hawezi kuara.
Ah? Nakuja huku kama nimesimama kiti ya president.
Naingia nao. Sawa, mnifungulie.
Ted.
Ama niingie.
Ingia side nyingine.
Ni sawa tu.
Haina shida. Acha tu niwaingize alafu.
Kaa tu hivi. Haya.
Sawa, Nzito.
Mlembe, ma. Sina sei.
Sawa, tuingize.
Yes. Nimekuja kujoin huku. Kuna catering. Nimekuja kusomea catering.
Sawa, mwambie tuingize, mwambie tuingize.
Eh.
Atamdrop, anamdrop.
Ataenda kumdrop.
Eh,
Alafu
Hata yeye anamgoja, hakai sana, atatoka tu na yeye.
haina shida.
Siwezi acha demo Facebook akai hivyo.
Ah, huku ndatreatiwa vizuri. We, umesema huku naweza fanya catering.
Hapo unafanya catering.
Ama nikuje siku ya michezo? Nitakuja huku. Hadi umesema nichague huku?
Chagua hapa.
Unaenda wapi tena?
Niliona hata kuna mtu alikuwa anaongelea kosi ya watu wenye tu kuanguka sana, lakini wenye Alisema kuna kosi ya watu wenye tu kuanguka sana.
Huyu sasa.
Wale watu wenye tulijaribu kupita karibu na Max, unaelewa Eddie?
Sasa enda hivi. Fuata huyo mtu.
So, ile watu wengine wenye hatukufikia malengo ya university pia tuko na chance. Lakini naweza anzia catering nikisoma soma hadi nipande. Nikuwe mwalimu wa CBC. Junior wewe. Bana.
Pigia msichana kama si makofi. Yes,
Yes. Yaani nimekuwa na dance lakini kilio ndani yangu nasema ni dance mabega.
Si ndio? Si ndio? Luhya in the house, Okanda. Something Luhya, something from the western part. Mimi Okanda na niko Facebook. Si ndio? Luhya in the house, aye. Madam Rhoda kutoka Shamakhokho, aye.
Aye.
DJ, DJ, let us find something. Kidogo, eh? Kitu inakaa kukukuku hivi. Kitu, you know, something engoho, right guys? Acheni kujifanya bwana. Something engoho, si ndio? Right ladies? Right ladies? Inafaa kuwa mmesimama, mnaniaibisha bwana.
Jamani, kwa Nairobi pia nikula pesa ya siasa kidogo. Si ndio? So my name is Millicent Ayua. I'm born again Christian. Mbona mnashangaa jamani? Yaani Mungu pia tumwekangi kwa ujanja. Najua mimi ni mkora lakini ikifika kwa Mungu niko number one, si ndio? Maana without God singefika mahali nimefika. For me, nimeng'ang'ana kidogo kwa industry. Mkiniona mahali nimefika hapo, we, kuna time nilikuwa nataka ku give up, lakini juu mahali na aim haingeniruhusu nifike hapa, si ndio? Unajua wengi pia kuna place unataka kufika, wengi mnataka kuwa madaktari mtitibu, si ndio? Wengi mkuwe na kampuni zenu mnipatie kazi kama brand ambassador. Sema amen. Lazima mtanipea kazi, mbona nisikule pesa yenu kidogo? So nimeng'ang'ana na life kidogo. Kuna tu ile miaka yangu ya 22 years ya online. Lakini kuna ile ingine yenye siwezi sema hapo, mtaniambia mbona siko kwa ndoa. Si ni ukweli? Ndio wasanii lazima tukuwe na miaka ya kufeki kidogo tu, tuko na aim. Nikiwaambia niko 22 years, niko na miaka 5 hivi ya kuwadanganya ndio nifikie mahali naenda. So nikang'ang'ana kidogo, nilianza kujisomesha nikiwa high school. Na hiyo time nilienda high school kwa sababu nilikuwa nacheza football. Ukiniona hivi usishangae mbona kafika kamekata kidogo, mimi ni footballer. Na mnaelewa zoezi na fika ni vitu mbili tofauti, sawa? Lakini vile nimeacha, si umeona inakaa. So nikacheza ball hiyo time nikijisomesha, same time najisomesha na football. Unaenda shule ndio unachezea shule. Nikasoma hiyo time nikamaliza. Kufika form 4 shule ikakuwa naishi kidogo, nikarudi day school. Siku give up tena nikarudi kusoma nikamaliza form 4. Nilimaliza form 4 nikasema what next? Juu nikikaa kwa village ndaanza kuitwa baby mama. Nikasema wacha nijitume, nikaingia kwa club ya Premier League nikacheza for 3 years. Nimecheza Kenya Premier League football. Lakini sijuangi mbona national team hawanioni, nasemanga tu ni ukabila, lakini maybe kuna siku nacheza majuu. Hiyo ndoto bado niko nayo. Nikacheza Premier League for 3 years, nikaona kitu na gain kwa football ya Kenya ni kukata weight. Juu hakuna do. Alafu hiyo time unajua mimi ni breadwinner kwetu, watoto wetu wakikuangalia wanaona unacheza mpira unaonekana kwa TV. Hauna kakitu. Nikasema lazima nitafute option B. Vile nikatoka kwa timu ya football, nikajoin college. Nikaenda hiyo college nikawaambia sasa mimi nitakuwa nachezea shule, at least nisome. Nikafika college nikakuwa nacheza, sometimes mpira ndio inanilipia. Sio time ikifikanga freshers night kama yeye, si wewe mnakuwa na freshers night? Mimi nilikuwa naenda naambia dean nipatie kazi ya security ndio nipate hiyo thao. Ama huko mnapewanga ngapi? Ha? So hiyo time nikiwa freshers night inabidi nimekuwa mjanja ndio niunde do mingi. Nilikuwa naleta watu wa nje wa shule kwa freshers night wakinipea soso. Unaona niko kwa biashara. Naambia kama wewe si wa shule usikuje, kuja tu na ID na so. Sasa akikuja kama watu 300 niko na kitu ya kusukuma mwezi. Nikapambana na masomo ya college. Siseme mahali ilifika juu nataka kujoin MKU.
Nikakuja Nairobi nikasema wacha nipambane na industry kidogo, si ndio? Juu tunasema hii kikataa unajaribu kwa hii, sawa sawa. Sasa mimi sikuanza, siku give up, nikianza na football, nimeingia college. Nikasema bado sija make it. Juu nikiangalia familia yetu wanasema tu we. Alafu najua sijui wazazi wakijuanga umeingia college ama university wanaona ume make it. Ama nyie mfikangi village wanakukaribisha kama mheshimiwa na huna kakitu. Hata elimu ijasoma vizuri, wazazi wanaona sasa huyu ndiye anatuondolea shida. Si ni ukweli? So nikaingia Nairobi nikasema mission yangu ni moja, nimekuja Nairobi ni change nyumbani, si ndio? Nikaingia Nairobi nikasema sasa vile nimefika Nairobi niko na mission tatu. Nikiingia kwa hiyo celebrity, ah jamani. Hii ya celebrity ndio waelezea ama ni aje? Si mnipigie kwa makofi mahali nimefika. So nikafika mahali, vile nilifika mahali na nikaona changamoto yenye wanawake tunapitia. Nikasema Mungu akinibariki nitaingia kwa hii njia ya sanitary towel. Si ndio? Ama nyinyi mjaipitia changamoto mkiwa kwa period? Juu mimi ile nyakati nilikuanga kwa periods, nilikuwa nikiamka hivi asubuhi nikikosa sanitary towel, nakata kablanketi mahali ama tissue. Mshaipitia? Aki naongelesha cool kids. Oh my God. Cool kids, najaribu kusema, nani aliwaelezea? Mnajua mnafanya tu walio ndio tuonekana tuko watoto wa cool kids. Hamkupitia hii shida jamani? Eh? So vile niliona nimepitia hii shida ya sanitary towel, nikaambia God, ukinibless kitu ya kwanza wacha nisaidie girl child, si ndio? Juu hatukuangi comfortable. Hata kama ni msichana umekaa na ipite kidogo, hawezi pita mahali na confidence. Lakini mimi nakuanga don't care, ipite isipite, mimi naendelea nayo, juu haiwezi nizuia. So nikapatana na Femi Love, thank you so much Femi Love, walinishika mkono, nikawaambia nataka kusupport girl child, si ndio? Nikiingia Nairobi, kitu ya kwanza nilienda Kibera nikakutana na mademu wengi, wakaanza kuniambia oh, hawana sanitary towel, wazazi hawezi afford. So nikasema nani watanisaidia kwa hii njia ya sanitary towel? Najua ku make it na I'm rich in the heart, bado nang'ang'ana kukuwa rich kwa dunia. Nikasema Femi Love waka come through, wakasema wacha tusapotiane nao kushika girl child. Simwapigie makofi jamani. So sasa hii na work na Femilove, na tulisema kwa hii njia ya Femilove tutasaidia girl child. Wacha niite madam wa Femilove waeleze more, si ndio? Ndio mimi niendeleze umbea ama ni aje? Madam, nikae wapi jamani? Nakuanga backbench.
Good afternoon, ladies. Hi, hi, everybody. Thank you so much for inviting us over. We are Femilove. Femi Love. It means feminine love. We love ladies, and we are ladies, and we are empowered women, and we empower women. Amen? Yes, we are empowered women and we empower women. So our mission is to empower health with quality hygiene products for all communities. So Milly, we've partnered with her, Demu wa Facebook, yani. We've partnered with Demu wa Facebook just to help her in this journey as she's taking. She's been visiting the less privileged, and we've also had the privilege to just talk to these ladies about these sanitary towels and just to help women during and young ladies during their menstruation. We should not feel shy. It's something that's very normal. And so our tagline is quality, comfort, and freedom. Someone say quality, comfort, and freedom. So we are a fairly new entrant to the market, and we have three SKUs. These are three different products that we have. And we are all promoting a very good quality. We are all promoting comfort during the period. So our pads are very thin. We call them ultra thin. Yani, it's so thin you don't feel it. Ukivaa, ukicheza volleyball, ukicheza whatever, if you go around your daily activities, you don't really feel it. So that is what we are promoting. And through this opportunity to get in touch with Milly, we would like to stretch this Femilove over to MKU.
We are growing, stretching over from Nairobi all the way to Mountain Region, and now we've come to MKU. And today we have nice, nice offers for you ladies. So msikose kubeba kamoja. And we also have giveaways. We have some few samples to give to try, for us to try, okay? So you try and just give your reviews and just tell us how your experience was with the pad. And we are just looking forward to even entering your mini marts and your canteens so that we can promote this message that you're spreading of quality, comfort, and freedom. Sawa sawa. Thank you so much. We'll do a product demo later because our pad is unique. It does not look like the other pads that are in the market. They have two wings. Moja ya mbele, moja ya nyuma for maximum security. Someone say maximum security. So I've just been requested to do one now, a demo. So Rachel. All right, so during our periods, ladies, you can notice sometimes when we walk, unapata pad imeenda side ingine, especially on our larger area, si ndio? Inaendanga side ingine. So we are looking into now these small challenges that we are facing during our periods, and we came up with this solution of sanitary towels that have a double wing. Sawa sawa. So I'll just demonstrate it shortly. So I'll just demonstrate it shortly, and yeah, let's go. Shikia mic. Sawa, so here, you'll just open the pad. As you can notice, it is very long, all right? It is long, and when you look at the cross-section, it is very thin, all right? So we've worked with our partners to develop a technology that ensures maximum absorbability. Sawa sawa. So ina absorb more, but iko thin and long. Sawa sawa. All right, so we'll go ahead. Ukiona hapa mbele, it has two wings. Sawa sawa. Si unaona hizo za kawaida ziko na moja katikati ya kusecure hapo kwa katikati ya pant. But saa hii it has ya mbele na ya nyuma. So you'll go ahead and open it just like the normal pad, detach, and then the glue side you'll stick on your pants, all right? So I'm just using my hand as a demo, all right? Then hii ya mbele utaifungua. Hii niyo ya mbele inaenda kwa mbele ya pants, okay? All right? Si sote tunajua kutumia. Hii niyo ya mbele sasa, all right? Then ya nyuma ndio hii, it's wider. Can you see that? It's wider. So kwa pants zetu hatutakuwa na hiyo ka extra line. Si unaona hiyo extra line yenye inakuanga very irritating. You're like, kwani ni change panty na it's just 2 hours into the day, yeah? So this one ensures that your whole back area, your bum, it's covered, all right? It's covered. Then now hiyo unalalisha tu kwa panty hivyo, sawa? So itakuwa hivi. All right, are you seeing that? So this one just ensures maximum comfort during the period time. Sawa sawa. So we have really good offers today, and we'd like you to pass by our stand and just see for yourself and get some. Get some for your roommate, get some for your sis, you know, your sis at or your homemate. Hapa tunaishi, kuna wengine wanaishi nje, wengine wanaishi ndani, yeah? So we'd like to promote that for you. We have good offers, pass by and see them. So our offer, let me just say, we have this pack. We have the pink one that's going for 50 bob today, right? 50 bob, it has 8 pieces in it. Then we have our twin pack, which has 16 pieces in it. It's Going for 100 bob. Then this one is called Maxi. Maxi absorbs more. It's going for 70 bob. Sawa sawa. So if you have time, please pass by and let's partner. We also have free samples kwa wenye watafanya something that labda demo wa Facebook atawaambia wafanye. Sawa sawa. So she's the one who will qualify you to get the free sample. Sawa sawa. All right. Have a good evening. Thank you for listening in.
We can appreciate Femi Love, we can appreciate them better. We can appreciate them better. Mimi kama MC nafaa nipate free sample. Si ndio? Si ndio, ladies?
Sawa.
Thank you for coming. Yes.